Ametuhakikishia ushindi. Kwa hivyo katika kila jambo, katika kila hali, Bwana ametuhakikishia ushindi. Kwa hivyo ningetaka tusome neno katika kitabu cha First Peter, waraka wa kwanza wa Petro 4 kuanzia mstari wake wa 12.
Petero wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12 mpaka 14. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Mstari wa 13, lakini kama mlivyoshiriki mateso ya Kristo, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. 14, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia ya kwamba mateso ya Mkristo anapoyapata yanaonekana kana kwamba ni mageni, yanaonekana kana kwamba ni kitu ambacho hakijatokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu anawaambia mjipe moyo. Ngiomba rudia pole pole.
Mstari wa 12, Petero wa kwanza chapter 4 verse 12. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu,
Wapendwa, msione ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, wapata kama moto ili kuwajaribu. Kwa hivyo mateso yanapokuja yanakuja kama moto ili kuweza kutujaribu, ama yanakuja kama moto ili kuweza kutusumbua ama kututesa.
kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Kana kwamba ni kitu kigeni. Mambo yanapotokea yanaonekana kana kwamba ni kitu kigeni. Mambo yakitokea kwa Mkristo au wengine wanaona kana kwamba hiyo kitu haijawahi onekana, lakini sio kitu kigeni. Kitu kigeni.
Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo,
Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahi kila kitu kinapotokea, wewe usikubali furaha yako yale mateso yakaimaliza, bali katika kila hali uwe na furaha na uwe na imani ya kwamba Mungu atakuonekania na atakushindania.
furahini.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 14. 14, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu.
Mkilaumiwa kwa ajili ya Kristo ni heri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unapolaumiwa, unalaumiwa kwa sababu ya Kristo, ni heri yenu, ni heri yako.
Kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia.
Kwa kuwa Roho wa utukufu anawakalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa utukufu anawakalia,
Wa Mungu.
wa Mungu anawakalia. Tutaangalia kitabu kingine, Psalms, Zaburi 34 mstari na 20.
20. Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini Bwana humponya na yote.
lakini Bwana umponya na yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso ya Mkristo ni mengi, mateso ya mwenye haki ni mengi na yote. Kwa hivyo Bwana ametuhakikishia uponyaji, Bwana ametuhakikishia ulinzi wake. Hata mambo gani unapitia, kama umeokoka na unamwamini Bwana Yesu, soma ya maandiko, umwambie mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Baba umeniambia umeniponya na yote, na unamshukuru na unaamini ya kwamba amekuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Huhifadhi mifupa yake yote.
Huhifadhi mifupa yake yote. Kuvunjika, hiyo sio sehemu ya watu. Mifupa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Kuvunjika hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Au kuvunjika hata moja. Kwa hiyo yale unayeyapitia yasikutishe, yale unayekupitia, yale unayeyapitia, amini Bwana Yesu hifadhi katika wema wake. Hata mateso yakikuja, hata nini ikikuja, umwambie Bwana ninakushukuru, maana yoyote umeniponya na yote, na unaamini ya kwamba Bwana amekuponya kwa yoyote. Kwa hivyo weka tumaini lako kwa Mungu, weka tumaini lako kwa yeye akutiaye, naye atakusaidia, naye atakutenda mema kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Angalia msaada Bwana wakati nyoka wana wa Israeli.
Ni mengi yanakupata kama moto, kana kwamba ni kitu kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mkristo akipatwa na jambo, hawa wengine wanaongea, wanaonekana kana kwamba ni yeye ameanzia. Ukipatwa na taabu, watu hawawezi wakashindwa mambo ya kusema, hawawezi wakashindwa ni nini unayepitia, kinaonekana kana kwamba naye Bwana atawahifadhi katika wema wake, naye Bwana atawapigania kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Weka tumaini lako kwa Yesu, naye Bwana atakutenda mema. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, ni nini naye kusumbua? Ni nini naye kutesa? Amini Bwana Yesu. Usome katika kitabu cha Psalms 34 verse 19 na 20. Ujue mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Jina lake. Na kama hujaokoka, amini anaponya. Weke tumaini kwake, naye Bwana atakusaidia, naye Bwana kama huyakubali kumpatia maisha yako, kama huyakubali kuserenda. Wakati mtu anapotekwa, hata wanajeshi wanapoteka wengine, wale wengine wanainua mikono wanasema tumeserenda, na wanakuwa chini ya hao wengine. Kutubu, nisamehe, chukua sukua usukani katika maisha yangu, unisaidie. Ndiyo hiyo ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu na makosa. Bwana, ninaomba unisamehe. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Bwana niongoze na unifundishe katika jina la Yesu, naokoka na kuamini. Kama umeokoka leo, enda katika kanisa inayoabudu Mungu kwa roho na kweli, ili ukamtumikie, naye Bwana atakusaidia, naye Bwana atakulinda. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, amini Bwana Yesu, yale yote unayopitia, Bwana Yesu anaokoa, Bwana Yesu anaponya. Amini Bwana Yesu akuponye, amini Bwana Yesu akuweke huru, na jina lake litainuliwa na litapewa sifa. Yale unayoyapitia, amini Bwana Yesu. Jua mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Kwa hivyo tunataka kuomba, amini Bwana Yesu mahali popote ulipo. Ukiwa katika nyumba ya Bwana, amini Bwana Yesu. Ukiwa katika mitandao ya kijamii, amini Bwana Yesu. Hapo ulipo, Yesu anakuona. Hapo ulipo, amini tu, Bwana akuweke huru na Bwana akusaidie. Ukiwa mgonjwa, amini Bwana Yesu. Ukiwa na mahitaji ya kila aina, amini Bwana Yesu, naye atakushindania na atakupigania. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo limetufundisha ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Ninakushukuru kwa uponyaji wetu, ninakushukuru kwa uhai, ninakushukuru kwa uzima wa milele. Mungu, jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Na matatizo, aliyekuwa mgonjwa Bwana, kupitia mapigo yako msalabani tumepona. Inatangaza uponyaji, inatangaza kuwekwa huru. Bwana ukamweke huru, Bwana ukamshindanie, Bwana ukampiganie katika jina la Yesu. Na kila roho ya adui na kila mipango ya uovu ninaikataa katika jina la Yesu, na kuomba Bwana ukamponye na ukamweke huru. Aliye na mahitaji Bwana ukamshughulikie. Wacha siku ya leo akawe na ushuhuda ya yale Bwana umemtendea, ya yale Bwana umemtenda. Mungu, na jina lako na jina lako litahimidiwa na litapewa sifa katika jina la Yesu mwana wa Mungu ulio hai. Inuliwa Baba yetu, pewe sifa, pewe na utukufu, vyote vikakurudie katika jina la Yesu mwana wa Mungu ulio hai. Uhimidiwe Baba yetu, umetenda mema, pewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Kuna namba yangu nimeweka hapo. Kama uko na hitaji, kama uko na jambo ungetaka tusaidiane, ama ukuwe na ushuhuda yale Bwana amekutendea, unaweza kuandika ka message, unaweza kunipigia simu, naye Bwana atakusaidia na atakuonekania. Tunaamini kwa Bwana Yesu, naye Bwana Yesu anatutendea mema na atatutendea mambo makuu. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Tunawapenda na tunafurahia kuabudu Mungu tukiwa pamoja. Kwa hivyo tutakuwa live saa 6:30. Karibuni sana ili tukasikie neno la Bwana tukiwa pamoja, naye Mungu wa amani atawabariki. Ibada tutaanzia saa 4. Karibuni sana na Mungu wa amani akawatende mema katika jina la Yesu. Amen.